Yeah, kwa mara nyingine tena tupo ndani ya nyumba Clever Flash TV. Le plus combattu mais jamais abattu, Baruani Baru Irascible, Jordan John Bonjos Muhenga. Wengi wanazoea kuniita hilo jina, acha nikwambie kuwa linakuwa na maana yake. Wengi wanasema kuwa hakuna mtu mzuri duniani kama Muhenga. Unaona bana? So acha nikusogezee uhenga mdogo mbele yako. Kuna watu wa aina tatu ambao hawanaga tabia kabisa ya kusema uongo. Mtu wa kwanza ni mtoto mdogo ambaye kwanza ukao kujua kwa mtoto mdogo ni mtu ambaye unaweza kumwambia kuwa atakayekuja kunitafuta nyumbani umwambie sipo. Lakini cha ajabu yeye ndio huyo mtu atakufika, basi anamwambia hivi, baba kanambia kuwa wewe usije kunitafuta. Hicho ni kitu ambacho kinaonyesha kuwa mtoto mdogo anaga tabia kabisa ya kusema uongo. Mtu aina ya pili ambaye anaga tabia ya kusema uongo, acha tukwambie kuwa ni mlevi. Yule mtu ambaye ameshakunywa pombe sana, ile pombe imeshamfika. Na ndio maana watu wengi wao wanakunywa pombe waanza kutoa siri za ndani, waanza kusema mambo ya ndani, kuanza kumchafua mke wako. Unaona bana? So mtu wa pili ambaye anaga tabia za kusema uongo ni mlevi. Na mtu wa tatu basi ni nani? Ni huyu ambaye tunamfahamu kuwa ni nani? Ni mtu mzima ambaye ashakuwa ni mtu mzee sana. Wamomba wanazoea sana kusema kuwa mtu huyo wanamuita ni troisieme age. Acha nikwambie kuwa hao ni watu wa aina ya tatu ambao hawanaga tabia za kusema uongo. Ni watu ambao wakikwambia kitu basi hakiki moja kwa moja kuwa wanazungumza ukweli. Bana. Yes, leo kwenye Clever Flash TV tunaye mwalikwa ambaye amekuja ndani ya nyumba mwanangu. So mwingine bali ni nani? Ni ALIJIZO KOSMA. Mambo vipi mzee?
Poa mzazi, nasema je?
Karibu baba.
Shwari. Vipi?
Amani ipo?
Sana tu.
Jisikie huru mwanangu.
Ya, niko free, niko ndani ya nyumba tu.
So tutakuja kufahamu mengi sana kutoka kwa bwana ALIJIZO KOSMA. Huenda utakuwa najiuliza huyu jamaa vipi anaimba, huyu jamaa vipi ni DJ, huyu jamaa vipi anafanya filamu au anafanya comedy. So tutakuja kufahamu mengi kutokana na yeye, lakini acha kwanza nimuulize swali kama na hili. Bwana ALIJIZO KOSMA.
Naam.
Bana, mimi nitakufahamu kwanza vipi? Umeoa mwanangu?
Ya, tayari nimeoa.
Umeshaoa?
Ya, na watoto.
Watoto wangapi hivi?
Na watoto watatu hivi na mke wangu ndio hivyo tena mjamzito.
Tayari mjamzito, au sio?
Ya.
Hivi huenda mke wako akijifungua yule mtoto, wewe unaweza kuwa unajiandaa kumpa jina gani? Jina gani ambalo unalipendelea sana kumpa mtoto ambaye soon unaweza kumzaa?
Mimi napenda umpatie mtoto wangu jina ambalo mtu ameshawahi kunisaidia.
Kama nani vile?
Ah, mwanangu sijajua mtoto mwenyewe atazaliwa mtoto yupi, lakini du, akizaliwa mwanaume na jina fulani ya kumpa, akizaliwa mwanamke basi nampa jina ya shangazi yangu, maana shangazi yangu ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu.
Muhenga vipi? Kabisa. So kwa nini usimpe jina la mama yako mzazi mpaka ukimbilie kumpa jina la shangazi yako?
Nikiongea hivyo maana mamangu nimeshampa tayari.
Yes. So acha mimi nifahamu kitu fulani kutoka katika familia yako, maana mimi katika interview zangu huwa naanza sana kugusia katika familia za mtu. Ushaona bana? So nitafuta kujua kwenye familia yako wewe, yani kizazi chako tayari unakuwa kimejumuika na watu wangapi? Kuchanga wewe, mke wako na watoto. Watu wangapi kwa sasa?
Ah, mwanangu kwa sasa naweza kasa tuko watano.
Watano.
Ya.
Yaani anayekuja sasa hivi ndio atakuwa ni wa sita.
Anayekuja ni wa sita.
Kabisa. Hivi ni kitu gani ambacho bwana ALIJIZO KOSMA ushawahi kupita mtaani unasikia masiala wanaikaa, kisha waanza kudiscuss, waanza kuzungumzia katika mambo ambayo wewe yaanza kukukera, lakini ukayapuuzia. Baada ya kuyasikia wanakukera lakini ukayapuuzia. Ni mambo gani ambayo kidogo unaweza kuyasikia wanakusema lakini ukayapuuzia?
Mtu kuyafuatilia maisha yangu wakati anijui
Kabisa. Inakuwa ni kitu ambacho kinakusumbua sana.
sana. Siwezi taka mtu anizungumzie, anifahamu, afanye nini, asinipite nisikie mtu ananizungumzia vibaya wakati hunijui kiundani. Naona kama uko mpumbavu sana.
Inakuwa kama inakukata. So nitaka kufahamu kitu kutoka kwako bwana ALIJIZO KOSMA, maana wengi watakuwa wanajua sasa hizi kwenye Clever Flash TV kuwa huyu jamaa ALIJIZO ni nani? Je, anafanya music, anafanya comedy, anafanya filamu? So wanataka kufahamu kitu kutoka kwako, sijui wewe ni nani?
Ya, kwa sasa naweza nikasema kwamba mimi nafanya tu kazi ya filamu, mimi ni mwigizaji, naigiza serious, lakini for the first time hapo mwanzo nilianza, maana mimi ni DJ, ni DJ napiga music club, lakini kwa sasa naweka kando.
Yes.
Nikaingia mambo ya uimbaji, nimeshaimba muziki mitatu, lakini video hamna, siwezi nikaongelea kama na video yoyote.
Yes. Audio unazo?
Audio zipo, ya audio.
Umefanya featuring au mwenyewe?
No, sijawahi kuimba mwenyewe. Nimefanya featuring ya kwanza, nimeimba ya kundi ya hapa Uvira, tulikuwa watu wa saba, wakina Salibaba, wakina nani. Ya pili nikafanya Bukavu na mwanangu King G.
Yes.
Na ya tatu nikafanya mimi na King G na Mr. Champagne wa Bujumbura, tulifanyia hapo Bukavu kwa Matembo tu.
Bujumbura, au sio?
Kabisa. Mwanangu, nadhani tumesikia kitu kutoka bwana ALIJIZO. So tumeshampata, nadhani tumeshafahamu ni kitu gani ambacho anakifanya. So yeye ameanza katika mambo ya UDJ, baada ya hapo ameimba. So kwa sasa anakuambia kuwa anaendeleza kazi zake za nini? Za filamu. So tunataka kufahamu kitu kingine kutoka kwa bwana ALIJIZO KOSMA. Mfano mtu anakutokea wewe, ushawahi kuimba mfano. Sawa bana? Mtu fulani anakutokea ambaye ni ndugu yako wa kike. Anakuomba kaka ALIJIZO, mimi ni mtu ambaye nafanya najisomea zangu, lakini kwa sasa wameniomba. Unaona bana, kuna msanii ameniomba niwe video queen kwake. Wewe unaweza kumpa ushauri gani wewe kama wewe ndugu yake?
Siwazi kama ninaweza kuwa na ushauri wote wa kumpatia kama yeye mwenyewe kile kitu akijamkaa ndani ya akili yake. Maana unaweza kumwambia mtu usifanye video queen wakati yeye mwenyewe kwanza mbele haja kwambie kwanza alifikiria na akapenda. Sasa wakati mimi nitamwambia kwanza hivyo ni sio fresh, sio fresh, wakati mwenyewe roho yake imetaka. Basi siwezi kuwa na kitu kumwambia, pambana na moyo wako tu basi.
Yaani kila mtu afate mkondo wake.
Yes.
So ni kitu gani ambacho wewe kiushawahi kugundua kuwa ni kitu ambacho kinaweza kikakukera, kimoja tu, kitu ambacho kinakuwa kinakuuzi sana katika maisha yako ya sanaa ambayo unaendelea kuyafanya katika tasnia hii ya sanaa hapa jijini Uvira?
Mwanangu, hilo swali hilo. Kitu kinanikera mimi.
Kitu ambacho kinaweza kisha kukukera sana na unahisi kuwa kikijirudia unaweza toka kukamua mtu kwa vile.
Mwanangu pita kwanza, utaniuliza baadaye.
So mimi nakupa tuzo mbili. Unaona bana? Kwenye wewe ni mtu ambaye unafanya filamu kwa sasa. Na mimi ni watu ambao wanaigiza na wapenda kabisa. So unapewa tuzo mbili. Unaona bana? Hizo tuzo mbili wanakuambia kuwa moja umpe msichana bora wa kike, mwigizaji bora mwanamke wa kike, na ingine basi mpe mwigizaji bora wa kiume. Wewe kama unafanyaje? Unampa nani na nani hizo mbili?
Kujitoa kwanza kwa upande wangu mimi, aiza na mimi nimo ndani.
Na wewe pia si msanii unasema? Au?
Tukisema twende kwa wanawake, maana sio wanawake wengi nafuatilia movie zao.
Yes.
Ya, lakini wapo wengi nikasema naweza nikakupatia, na nitaweza nikampatia yule ambaye nikimpa shauri kwenye kuigiza ananisikiliza. Ni wengi tu ambao naongea nao, ni wengi sana.
Wewe yaani taja tu mmoja ambao utakuwa kidogo anaikujia kiakili kwa sasa.
Umoja tu naweza nikampa Mariana.
Yes. Mariana anayefanya kazi AC Company.
Yes, anaifanya kazi si kisha.
Kwa nini Mariana?
Kwa sababu ni mwanadada ambaye anajituma, anafanya kazi vizuri, ndio maana hilo swali lako nilijua litakuja kwamba kwa nini Mariana, wakati najua wengi naongea nao na wanafanya kazi vizuri, lakini kwa nini ile moja nitoshe nimpatie mtu, maana siwezi nikarudi nao nyumbani. Na ile ya pili ya kumpatia mwanaume ndio nikajipatia mimi mwenyewe,
Yes, ALIJIZO KOSMA. Kwa nini ALIJIZO KOSMA?
kwa sababu niko ALIJIZO KOSMA, naweza kazi yangu mwenyewe, najiamini kwa kazi yangu.
Yes, huyo ndo ALIJIZO KOSMA anayefanya filamu mpaka sasa. Ni mtu ambaye jinsi nilivyoambia mwanzo kuwa ameanza katika DJ na kwa sasa ameendeleza katika music, ila kwa sasa amejikuta kuwa ametumbukia katika tasnia ya filamu hapa jijini Uvira. Unaona bana? So maswali bado yako mengi sana na nitaka kufahamu mengi kupitia bwana ALIJIZO KOSMA, na maswali mengine yanakuja kama hivi. Katika maswali naona kidogo wapenzi watazamaji wa Clever Flash TV bado wapo makini pamoja na sisi. Lakini sasa nikwambie kuwa mpenzi mtazamaji kuwa usikosi ku like, ku share na kusubscribe. Basi wajuze wenzako kuwa leo tulikuwa na bwana nani? Bwana ALIJIZO KOSMA. Bwana ALIJIZO KOSMA, bado tupo na wewe mwanangu katika swala nzima la kutaka kujua hivi ni mtu gani ambaye alikuinspire mpaka wewe ukaingia katika uimbaji?
Naam.
Mpaka ukaanza kuimba, mtu ambaye alikuwa kama role model wako uliomuiga wewe.
Akanispa mwanzo mwanzo for the first time ningali mdogo, kuna mwigizaji nilikuwa nani, mwimbaji nilikuwa napenda Umarekani, wakina 50 Cent, nilikuwa napenda muziki wa Marekani sana.
Yeah.
Ya, nikaona kwa nini na mimi nisifanye hivi? Kwa nini na mimi eske siwezi nikaweza nikaimba na mimi kama 50 Cent? Yes. Basi nikajikuta kwamba najiinspire sana, najiinspire ikatokea, ndio maana nilisema ngoma ya kwanza kwa panga ya vijana wa mtaani pale, tufanye wa venue moja hivi. Ewa ni hali njoo kwanza huku, maana walikuwa wananiona mimi DJ nini, wanajua kimuziki kweli naweza nikaongoza. Ndio maana nikaona acha kwanza nijidumbukize na hii kwa hii kwanza muziki, ndio nikaimba hivyo, nikajikuta kweli nimetoka safi sana. Yani nikaona kumbe naweza nikaendelea, nikatoka hapa nikaenda Bukavu, nikaenda tumika zingine ngoma mbili kule. Kamshukuru Mungu zikaenda vizuri.
Yes, na ni msanii gani ambaye kidogo alikuinspire, yani alikuwa role model wako kwenye uigizaji?
Wa filamu manake da ilikuwa ni wengi sana.
Yeah.
Siwezi nikasema Ulaya, maana mimi nazoea fuatilia movies za Ulaya sana. Lakini hapo Ulaya nikianza Ulaya ilikuwa ni Van Damme, ya Arnold Schwarzenegger, Lakini kija huku kwetu huku kwenye tunaelewana kwenye Kiswahili nini hapa Afrika.
Yes. Yaani hapa Afrika.
Afrika niliingia na Ramsey No, niliingia na wengine sana, nikasema du, kwa nini na mimi one day nisiwe kama Ramsey No? Basi kaingia wakina Kanumba wakavuma nini, lakini kweli alikuwa nani best actor Kanumba, lakini nitokea kujinspire sana kwa Ray Kigosi
Okay, Kigosi Tanzania pale.
ya Tanzania, nikajinspire sana, kabidi mwaka 2016 niingie nijitafute tafute kifilamu hivi, nikapata contact yake, maana nikutana na jamaa moja hivi ni mtangazaji wa hapo Tanzania, naye ni DJ ya basi, kama nikaongea naye mpaka gisa alivyonifikisha kwa Ray Kigosi, kuonana naye face to face, bali tuliongea naye kwenye simu tukaongea, akaniambia basi dogo, njoo na kazi yako, umeshafanya movie?
Yeah.
Nikaitika yes. Ulitoa mwaka gani? Nikamwambia 2013. Basi hivyo na hivyo, ikabidi tukakaa naye kwenye contact sana. Basi ndio hivyo tu, nikaona kumbe inabidi niendelee kuigiza movie ya.
Kabisa. So ni watu gani ambao kidogo wewe hauwezi ukadili nao? Yaani mashikaji wa aina gani ambao wewe huwataki kabisa katika maisha yako? Ili tumalize na wewe.
Washikaji ambao sitaki maisha yangu.
Yeah. Yaani washikaji ambao hauwezi ukadili nao katika maisha, huwataki kabisa. Wenye tabia zipi ambao hauwezi ukawataka?
Kwanza mtu anayevuta bangi, anakunywa pombe ovyo, anaongelea tu stories za mademu, ah, huyo sikai naye kabisa.
Kweli ya?
Yeah.
So nje ya haya maswali yote niliyokuuliza, unakumbuka maswali gani mawili? Nje ya ile, yani nje ya ile swali la mwisho unakumbuka maswali gani mawili ambayo nimekuuliza?
Tu. Nje hayo maswali mawili.
Yeah.
Nakumbuka umeniuliza nani akani inspire kuimba.
Yes.
Yes, hiyo ni swali ilikuwa ya mwisho ya hizo mbili. Nikakumbuka wanauliza kipi sana sikitaki kwenye maisha yangu, nisikilize mtu ananiongelea, nikizani ni hayo.
Swali la mwisho bwana Alijizo, ilimaliza na wewe, ni swali ambalo linakuja kihivi. Kwenye nchi yetu ya Kongo, hasa hasa hapa jijini Uvira, tunafanya kazi ya filamu, tunaimba, gisi wewe mwenyewe ulivyosema mwanzo kuwa tuna ma DJ wazuri, ma producer wazuri, watu ambao wana dance vizuri. So kwenye upande wa filamu, sijui wewe unatupa miaka mingapi sisi watu hapa jijini Uvira mpaka tuje tufanye filamu sawa sawa na za Nigeria au sawa sawa na za Ghana au sawa sawa na South Africa. Sijui unatupa miaka mingapi sisi hapa Kongo ili tufanye filamu kama za hawa jamaa?
Naweza nikawapa hata huu mwaka wa 2011. Hata huu mwaka tunaweza
Yaani mwaka mmoja tunaweza kufanya kazi kama wa Nigeria.
ya, nikisema hivyo nikisema kwamba wale wanafanya kazi kwa sababu wanaungana. Najikuta hapa Uvira watu hatushikamani sana. Unaweza ukafanya kazi yako na mbeba mwingine, hata unampatia simu yako, bwana, naomba nipandishie ile picha nini, subscribe pale, atie hata kwenye stati yake, atie nini, lakini unakuta mwanangu anagoma aweki kitu. Sasa unajiuliza sasa kazi vipi itaenda vipi wakati hata ndugu yako wa karibu anashindwa kukufanyia kukusupport. Yani kuna watu wanafikiria support ni kutosha hela mfukoni. Support sio kutosha hela mfukoni, bali hata ile nikuletea picha yangu, naomba hii ni movie mpya, naomba nitilie kwenye stati nini, washikaji wako wakiona wataku kushare tu na mafanzi basi.
Yaani kushare tu na mafans inakuwa support kubwa sana.
Yani kizani Uvira tukifanya hicho tunaweza tukawa kama Watanzania kama wengine. Yeah.
Yes. So acha mimi nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa huyu ambaye yuko behind the camera, bwana Zahabu Nyeusi, na leo tulikuwa na ndugu yangu hapa bwana Alijizo Kosma ambaye yeye bado anakuambia kuwa ni DJ, aliwahi kuimba pia na kwa sasa anafanya filamu. So sitakuwa na mengi kabisa ya kuzungumza, huenda tu nikuomba wewe ambaye ni mtazamaji wa TV yetu Clever Flash TV, kulike, kushare na kucomment na wengine itakuwa ni kitu muhimu sana. So tuwe pamoja wiki ijayo. Asante.
Cheza tukivaa staff single boy tutapendeza, sio kama tunapima game tunaweza, makundi kwa wakundi Uvira tutayatembeza forever and ever tutabaki. Ya kama kawaida nilikwambia kwamba mimi naimba, naweza kuimba na kuigiza, so siwezi nikakufanyia nani hapa ya uigizaji. Sema tu ningekuomba ndugu mtazamaji, naomba usikose kushare, subscribe na kulike na kucomment pia na wenzio. So nipo kwenye Clever Flash TV leo na mwanangu Muhenga Baru Irascible pamoja.